Ndugu yangu, hivi unajua kwamba siku hizi mambo yamekuwa marahisi kabisa? Hata wewe unaweza kuwa kiongozi. Wahaya wanamwita Omkama na sisi Wasukuma tunamwita Ntemi na wenzetu wa China wanamwita Lingdao, lakini wenzetu wazungu wanaita leader.
Kwani siwezi kuwa kiongozi mambo yakiwa magumu?
Lakini pia
Usinipuuze mteja kiongozi.
umeshakuwa kiongozi tayari, unapenda kawazfa,
Hakuna asiyependa kawazfa.
basi mambo yakiwa magumu utakimbia majukumu.
Kama nitakimbia majukumu, endelea na kusikiliza.
Sambamba na hilo, utatakiwa kumjulisha kila mtu kuwa wewe ni kiongozi.
Sasa sote tukiwa viongozi, nani ataongozwa?
Asiyekuwa na followers k
Kuwa na followers K ni kawazfa.
swadakta.
Kama kiongozi nitatatua changamoto gani?
Utatatua changamoto za karne ya 21.
Kama
Kuhamasisha watu wafanye kazi, utahamasisha watu wajiandae kuhesabiwa.
hicho tu. Usiniongezee majukumu kiongozi wa karne ya 21.
Kwa kifupi, kazi yako itakuwa inaanza na neno kuhamasisha. Tufanye mfano nione kama umeelewa. Malizia sentensi zifuatazo. Kazi yangu ni kuhamasisha.
Watu kuamka mapema,
Safi sana. Kazi yangu ni kuhamasisha.
watu kutambua umuhimu wa kulipa kodi na tozo kwa lengo la kujenga taifa.
Safi sana. Kazi yangu ni kuhamasisha
Watu walipe kodi na tozo bila kuhoji wala kufikiria mara mbili, hata kama mshahara unaishia kwenye tozo.
kwa lengo la.
Kujenga taifa.
Pointi ya muhimu sana hiyo, usisahau. Safi sana. Kazi yangu ni kuhamasisha.
Watu wasikubali kunyonywa na mifumo mibovu ina
Basi basi basi, huo sio uongozi, ni ugaidi. Kwa kifupi, hamasa zinazowafanya watu wawe wapole ndio uongozi.
na hamasa zinazofanya watu wawe wakali ni ugaidi.
Hewa, hakuna kitu kizuri kama mteja mwelewa.
Ename.
Kama upendi umaskini, naomba saini hapa. 15%, 15%.
Hiyo asilimia 15 ni ya nini?
Siku watu wanaofikiri unawaongoza wakiacha kukuamini, naomba unitafute.